Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ameweza kufunguka kuwa yeye mwenyewe amegundua kuwa tume ya IEBC imechelewa mno kupatiana matokeo rasmi ya urais na kumtangaza rais wa tano kwa wananchi. Hii ni baada ya Wakenya kwa jumla kutoa madai hayo mitandaoni kuwa wamesubiri sana tangazo hilo ili waweze kurejea kwa shughuli zao za kawaida, huku wakijua ni nani atakayeongoza taifa la Kenya kwa miaka 5 ijayo. Chebukati alizidi na kusema kuwa shughuli za hesabu za kura za urais zitaweza kukamilika haraka iwezekanavyo. Nikiyarejelea maneno yake, Wafula Chebukati alisema hivi: "We have observed that we are not moving as fast as we should. This exercise needs to be concluded as soon as possible." Asubuhi ya leo tarehe 12 Agosti, tume ya IEBC imeweza kutangaza matokeo zaidi ya hesabu za kura za urais, huku shughuli hizo zikifanywa kwenye kituo kikuu, yaani the National Tallying Center kule Bomas of Kenya, mji wa Nairobi. Wafula Chebukati vilevile ameweza kuzungumza kwenye vyombo vya habari na kutangaza kikundi cha pili cha matokeo rasmi, yaani the verified results za viti vya Baringo Central, Oljororok, Kathiani, Kangundo na Lamu East. Haya yote yanatokea huku Wakenya wakisubiri na kushika pumzi wakitaka kujua ni nani atakayeibuka mshindi wa kinyang'anyiro hicho na kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Basi mpenzi mtazamaji, unaweza kufika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu matamshi yake Wafula Chebukati. Ni hayo tu sasa hivi, bonyeza like kwenye video hii kisha ungani nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.